Crazy Rocket now available on PMBet.
Ambayo sisi kwa kawaida tunakwenda kukusaidia wewe mwenye matatizo, tukufungue kutoka katika hii minyororo, minyororo yenye madhara makubwa katika maisha yako. Sasa vipi unaweza ukajijua kwamba wewe umehusudika, wewe una madhara? Ziko dalili, na hapa katika karatasi yangu hii kuna dalili takribani 67. Ukijiona una dalili hizi, wewe ni muhanga na dua hii inakuhusu. Tena ni dua ya bure, haihitaji hata shilingi 10 yako. Ni wewe tu kuhudhuria katika dua hii, utaona maajabu ya Mungu tunayokwenda kuyafanya. Dalili ya kwanza, mtu aliyeshikwa na kamba au vifungo vya majini wachafu ni ndoto ya kuota anafanya mapenzi. Dalili ya pili ni kuwa na mimba. Dalili ya tatu ni ndoto ya kunyonyesha. Dalili ya nne ni ndoto ya kujifungua mtoto au mnyama, yani mtoto wa mtu au mnyama. Dalili ya tano ni kuota unafunga ndoa. Dalili ya sita ni kuota nyoka au kuota simba au kuota mbwa au kuota ng'ombe au kuota paka. Dalili ya saba ni kuota unapigana na viumbe ama watu wa namna fulani. Dalili ya nane ni ndoto ya kupaa angani. Dalili ya sita ni kuota umo ndani ya maji au uko pembezoni mwa maji. Dalili ya tisa, dalili ya 10 ni ndoto ya kuota vichuguu ama vibanda au kuota unafanya matibabu. Dalili ya 11 ni ndoto ya kuota watu waliokufa, ima unazungumza nao au wanakuita na kadhalika. Dalili ya 12 ni kuwa na hasira mara kwa mara. Dalili ya 13 ni kumchukia mume au mke. Dalili ya 14 ni kuilichukia tendo la ndoa. Dalili ya 15 ni kugombana na mwenzi wako, ima mchumba au mke, magomvi yanakuwa mengi mara kwa mara. Dalili ya 16 hedhi kutokufuata utaratibu wake au kufungika hedhi kabisa au kutoka hedhi kwa mfululizo sana. Dalili ya 17 ni mimba kuharibika, ni mimba kuharibika haribika. Dalili ya 18 ni kutoshika mimba, yani mwanamke kuto kuconceive, kuto kupata mimba. Dalili ya 19 kupungukiwa nguvu za kiume, wakina baba mnara kushindwa kudaka network ipasavyo. Dalili ya 19 kuahidiwa mambo lakini ahadi hazitekelezeki, yani watu wanakuahidi vitu vya thamani, vitu vya mafanikio, lakini hakuna mafanikio, yani ahadi hizo hazitekelezeki. Ukiona mara nyingi unaahidiwa haitekelezeki, hiyo ni dalili kwamba una vifungo vya nguvu za giza. Dalili ya 21 ni mambo kuharibika baada ya kuingia katika mahusiano. Yaani kuna watu wakiingia kwenye mahusiano na mtu au ukiingia katika ndoa, hata kama mipango yako ilikuwa imefanikiwa mizuri inakwenda vizuri, hapo ndo inakwenda kubomoka na kila kitu kinakwenda kuharibika. Hiyo ni dalili mbaya. Wewe unahitaji msaada, na ukija kwetu basi inshallah utapata msaada, lakini kubwa ni wewe kujiandaa kuja katika dua hii ambayo ni bure kabisa kwa nyinyi mliopo Dar es Salaam au mnaoweza kufika Dar es Salaam, taratibu nitakao ueleza. Dalili ya 22 ni kuto kusikia ladha au hamu ya tendo la ndoa. Dalili ya 23 ni kupotea tumboni, yaani mtu anahisi ana mimba, anakwenda anapima mara ya kwanza urine test ile pregnancy ile tunaita UPT, ana testi mimba ipo, alafu baada ya muda mimba hakuna, akienda kupima ultrasound anaambiwa na kauvimbe tu, mimba ilipotea, haijulikani ilikuwa. Ukiona jini wachafu. Dalili ya 24 mwili kusisimka mara kwa mara. Dalili ya 25 kuona unakula vyakula au unakula nyama. Dalili ya 26 vitu mwilini hizi wanakutambaa na kadhalika. Hiyo ni dalili mbaya. Dalili ya 27 ni kupata kizunguzungu. Hauna zungu. Dalili ya 28 ni kupiga miayo mara kwa mara. 29 ni tumboni kucheza kama una mtoto. Dalili zote za mimba na tumbo linacheza lakini hana mtoto yoyote, hiyo ni dalili mbaya. Dalili ya 30 ni kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa.
Dalili ya 31, ndoto ya Dalili ya 32, kuto kujisikia kuongea na watu na mara nyingine kupenda kukaa peke yako. Dalili ya 33, kuhisi kama unakufa au kuhisi unakaribia kufa, kuwa na hofu ya kufa. Hizo ni katika dalili zinazothibitisha kwamba wewe umeguswa na nguvu za giza, ima umesibiwa na uchawi au na tatizo la majini wachafu, wameshakuvisha alama, wameshakufunga, wameshakuvisha uchawi katika mwili wako. Dalili ya 34, kupata usingizi unaposomewa maandiko matakatifu au ukiwa katika ibada za huko kanisani katika na tano, biashara kuharibika bila sababu, kutokukaa mkononi. Dalili ya 37, kupotelewa na vitu vya thamani. Dalili ya 38, kuwa na watu bila ya sababu. Dalili ya 39, kufungika kizazi au yani kufunga kizazi au kukoma damu ya hedhi kabla ya muda wa hedhi kufika, yani hujafika kiwango cha menopause, umri uko chini ya muda wa menopause, chini ya miaka 50, lakini damu ya hedhi inakatika kabla ya muda wake. Hiyo ni dalili kwamba wewe una jini mchafu mwilini. Dalili ya 40 ni kuota unatumbukia au umetumbukia shimoni, uko ndani ya shimo au unatumbukia ndani ya shimo. Ni ya kuwa katika msitu. Dalili ya 42 ni ndoto ya kuwa katika giza nene, yani giza kubwa. Dalili ya 43 ni ndoto ya kugeuka, ni ndoto ya kuanguka au kuteleza, yani unatembea unahisi kama unateleza, unataka kuanguka, au ndoto ya kuanguka. Ukiona unapata ndoto hii ya kuteleza ama kuanguka, hiyo ni mbaya. Dalili ya 44, dalili ni kuzaa watoto wanakufa, yani unajifungua watoto lakini wanakufa. Dalili ya 45, kuhisi mtu anatembea nyuma yako, yani kuhisi kama mtu yuko nyuma yako. Dalili ya 46, kuhisi baridi au joto ghafla bila ya sababu za msingi. Dalili ya 47, kuhisi kichefuchefu wakati wa tendo la ndoa au baada ya tendo la ndoa. Dalili ya 48, tumbo kujaa gesi na kupoteza hamu ya chakula. Dalili ya 49, magonjwa ya kubadilika badilika au kuhamahama. Dalili ya 50, kuhisi mtu anakusemesha masikioni mwako, kusikia sauti zinakusemesha masikioni mwako. Dalili ya 51, kusahau ndoto. Dalili ya 52, kuota ndoto kabisa, na hii ni mbaya kwa. Dalili ya 54 ni ndoto ya tendo la kufanya tendo basha. Dalili ya 55, kupandisha majini, unakuwa na hali ya kupandisha majini. Dalili ya 56 ni kuota au kufikiria jambo kisha kwa shida, ndege au kwa basi au kwa miguu au kwa mnyama, lakini safari inakuwa na misukosuko, mara ajali, mara imenasa, mara hivi. Ukiona unaota ndoto hiyo, wewe andika katika safari yako ya maisha una wakati mgumu sana, kwa sababu hiyo sio katika ndoto nzuri kuota unasafiri kwa shida. Dalili ya 58, ndoto ya kuota makaburini. Hii ni dalili kwamba una majini cheketu. Dalili ya 56, shindwa kusema hata. Ndoto ya kuwa shuleni, yani unaota uko shule, hiyo ni ndoto mbaya sana. Dalili ya 61,